Ladies and gentlemen, welcome for your beautiful show right now on your TV, Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr. Information. Kama bado huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo. Platform ni moja tu, YouTube, unaandika Thinkers TV, maneno mekundu yanasomeka subscribe, ya kliki hayo na kuletea alama ya kengele, kliki hiyo kupata notification kila baada ambapo tuna upload video yetu. Leo kwenye Insta story tunafunguka na chapter ya kwake Harmonize, miongoni mwa wasanii ambao baada ya tu kutoka kwenye lebo yake ya WCB anazidi kung'ara, anazidi kuwaka, support imekuwa kubwa zaidi kwa baadhi ya mafans wake na harakati kama hizo. Leo amefanya official release ya video yake inaitwa Uno, kama ambavyo unaona hapo hiyo teaser, na jana aliweza kuannounce kwamba muda wote anaweza akashusha kitu. Kwa hiyo leo mapema kabisa asubuhi ya saa 4 ameweza kuachia ngoma yake ya Uno video, na mapokezi yamekuwa makubwa zaidi kiasi cha kwamba imeenda sana mbali zaidi.
Yeah.
So let's wait and see tuone what happened. Competition imekuwa kubwa zaidi kati ya yeye na wasanii wengine. Na chapter ya pili ya Insta story tunafungua ukurasa kwake Diamond Platnumz. Leo kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameweza kuandika kwamba ekeni sawa speaker zenu, muda wote naachia goma, kama ambavyo unaona hiyo caption ambayo ameiandika hapo kupitia TV yetu. Ngoja tuone leo Harmonize ametoa Uno video, na leo Diamond ametoa announce kwamba tukae tayari kwa mshindo ambao atauachia kabla ya Wasafi Festival November 9, 2019. Let's wait and see tuone what happened. Chapter Insta story inafunguka na msanii Drake, ambapo miongoni mwa chati kubwa duniani Billboard imetaka kwamba Drake awe ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muongo mmoja. Nikisema muongo mmoja ni kuanzia miaka 10, mwaka mmoja mpaka mwaka 10 unakamilisha muongo mmoja. Kwa hiyo kuanzia 2010 mpaka 2020 ameonekana Drake ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye game ya muziki. So Billboard wakasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Drake kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri ndani ya muongo mmoja, na hii ni baada ya kuona Drake ameweza kupata nomination na tuzo mbalimbali kuanzia BET, sijui matuzo tuzo gani, na ameyachukua kwa baadhi ya ngoma zake ambazo zinafanya vizuri. So kwa hiko sidhani kama hata wewe ambao unatazama unakipinga, kwa sababu Drake tumeona ana ushawishi fulani kwenye mziki wake ambao mtu yoyote anatamani kusikiliza. Wanangu wa Jangwani mpo? Sasa hii inatufungia chapter ya Insta story katika siku hii ya leo. It's a Tuesday, as you know, stories zinakuwa fresh, poa na kali. Leo bana kwenye pita pita za huko na kule, kukaa kuangalia nini ambacho kinaendelea kwenye Instagram, tukagundua kwamba Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga, ameweza kufungashiwa virago aweze kuondoka zake. Hii ni baada ya kuweza kupewa kipigo na Pyramids kule Misri cha goli 3. Alivyorudi hapa maneno yakawa ni mengi, lakini kuna msemaji wa timu akasema bado haijakuwa official, tunamtambua kama kocha. Lakini sasa leo kupitia page ya Instagram ya Antonio Nugaz kama ambavyo unaona, lakini ikawa ni official pia kwamba bwana Mwinyi Zahera hatuko naye tena kwenye kikosi cha Yanga, kwenye timu ya Yanga. Kwa hiyo tayari ameshafungishwa vinago. Ndio unajua vile timu yangu inavyocheza. Huyo ni Mwinyi Zahera aliyekuwa kocha wa Yanga, sasa hivi ndio tayari ameshatimuliwa. So ngoja tuone kama Yanga atamleta kocha mwingine ama ni vipi. Hiyo ni katika sports, imetufungia chapter ya Insta story ambazo leo zimetrend kupitia platform moja tu ya Instagram. Mimi naitwa Ali Kashmiri, make sure unanihala kwenye Instagram platform, Twitter platform na hata Facebook platform kwa jina moja tu la Ali Kashmiri, anasomeka ALLY_then KASHMIRY. Big thanks kwa producer anaitwa Abdi pamoja na Peters 255. Till next time, bye bye.